Greetings, my king.
Basi aliitwa huko kwa mfalme. Alikuja.
Ikani, my good friend and my son,
Anasema karibu sana kijana wangu.
is amiss.
Kuna matatizo hapa naona yanaleta shida.
That's the reason I summoned you.
Sisi tuko hapa kama viongozi, tumekuja kwa ajili ya uweze kukuita wewe.
Yes, it is true that the kingdom holds you very high esteem.
Anasema uwezo wako na nafasi yako ni kubwa sana katika ufalme huu.
Very high esteem. Not because, but you also saved.
Ni kweli uliweza kusaidia katika ufalme huu, uliweza kusaidia sana.
Because the gods have chosen you.
Na miungu ilikuchagua wewe kwa ajili ya kuweza kuwa mkubwa na kuweza kumwoa binti yangu.
And again, because the gods have specifically chosen you,
Lakini tena kwa sababu miungu imeweza kukuchagua wewe kuweza kumwoa binti yangu,
it is not an easy thing.
ili sio jambo rahisi.
But something is,
Lakini kuna kitu ambacho kimetokea hapa.
this young man called
Kuna huyu kijana mdogo amekuja na kusema kwamba alinisaidia mimi, kijana huyu kipofu.
and made some very ambiguous claim, assertion
Sasa nikaona sio vibaya sana nianze kukuita tuweze kulisawazisha hili jambo kwa pamoja,
on myself.
niweze kujua kwanza hasa kuhusu haya yaliweza kutokea, sababu papo mambo yanayoendelea kidogo sijaelewa.
I'm a little, can you tell
Sasa wewe mwanzo ulisema kwamba ndiye ambao uliweza kunisaidia mimi,
that you said cured me and my queen?
ulinisaidia mimi pamoja na Malkia.
May you live long, my king.
Anasema kwanza uishi muda mrefu mfalme wangu.
Everyone in this land
Kila mmoja katika hii ardhi anatamani sana kuwa anasikilizwa na miungu, lakini pia damu huwa ni damu siku zote.
that the gods runs in the blood. My great-grandfather,
We mwenyewe unajua kwamba babu yangu alikuwa ni mtu wa familia, lakini babu yangu alikuwa ni mtaalamu wa madawa, lakini pia na baba yangu alikuwa pia ni medicine man.
my grandfather was also a medicine. My father, a medicine man. My king, I took a deep journey
Mfalme wangu, mimi nimeenda safari kuingia msituni kukutafutia wewe dawa.
with the direction.
Niliweza kuriski maisha yangu,
It was the gods themselves
na hii yote nilielekezwa na miungu.
that I used in curing you, the king.
Kwa hiyo ukiona nilichaguliwa mimi, nilichaguliwa kwa sababu nilistahiki, na yote niliyafanya kwa sababu unajua kwamba babu yangu, baba yangu wote walikuwa ni waganga, wataalamu wa madawa. Ambia lakini uishi miaka mingi mfalme. Anachokizungumza huyu ni kitu ambacho ni cha kweli.
I reached
Wewe mwenyewe unamjua vizuri kabisa babu yake, baba yake na mpaka kufikia kwake. Inakuwaje anatokea mtu mwingine anasema hili swala?
May your days be long, Your Highness.
Anasema hapa mimi nadhani kuna tatizo mheshimiwa.
Herbs.
Unajua kwamba ni jinsi gani ambavyo kijana alikutoa katika njia ya umauti.
The gods use.
Alihangaika na miungu imeweza kumchagua yeye.
Let us not forget that
Anasema hutakiwi kusahau jambo kama hili chief.
was
Na pia hutakiwi kusahau maneno ambayo aliweza kuyasema kuhani wa kijiji.
can.
my king. Everybody is entitled to his own
Kila mtu amechoka na anahangaika na mahangaiko haya, na kila mtu anaitafuta nafasi ya kuweza kuwa karibu na wewe.
cunning side of his.
Kwa hiyo yote anaweza kusema, kila anayekuja pambele anaweza kusema yale chochote ambaye anaweza kusema, lakini mimi nadhani kwamba huyu yuko sahihi.
Like I said earlier, I'm a little bit confused.
Anasema kiukweli mimi mwenyewe nimechanganyikiwa.
But you see, this blind young
Wenyewe mmeona kwamba kipofu amekuja hapa.
came in, said what he said,
Alafu sio hivyo tu, lakini pia tena binti yangu pia anamsupport kwa namna moja ama nyingine.
the story,
Ili jambo sio jambo dogo.
that he brought the leaf
Sasa nimeshindwa namna gani ya kufanya.
back to life.
Lakini pia kuhusu na maisha yangu pia na maisha ya mke wangu kuweza kurudi.
First,
Sasa yote hii nimejua kwamba ni kijana huyu ndo ambaye ameweza kunisaidia pamoja na chifu au kuhani wa ufalme huu. Sasa leo anatoka mwingine na kuongea mambo ya ajabu. Sasa mimi nasema kitu kimoja. Hii ni oda.
I think the best thing
Mimi nafikiri hili jambo hili liwe makini zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba anatolewa mtu hapa.
is the both of them. Hear both of them.
Yaani nataka niseme kwamba huyu kijana ambaye ni kipofu aweze kuondolewa aende mbali, kwa sababu atakuja kuleta matatizo.
He said, but
Lakini huyu ndio mtu ambaye amechaguliwa, na lazima tuangalie jinsi gani ambavyo miungu inavyohitaji tuweze kufanya.
save him.
Manake bila hivyo tunaweza tukapata adhabu kutoka kwa miungu.
Because I shall have him killed.
Anasema hii itakuwa ni furaha yetu kwa pamoja kuweza kukamilisha mambo yetu, na siku moja tukafika katika sehemu ambayo ndio sehemu inaweza kuhitajika.
Here from you, I summon you again.
Anasema sasa asije tena mtu mwingine tena hapa kwa mara nyingine. Wewe nenda kajipumzishe. Hatimaye Ikene aliruhusiwa kuweza kuondoka, lakini alijitetea na kusema kwamba yeye ndiye na wala sio mwingine. Alichokifanya usiku huo ilibidi kwenda kwa Ibube, kwenda kumtafuta ikiwezekana wamchinje, kwa sababu sasa anataka kwenda kutoa siri. Lakini Ibube kipofu huyo alikuwa amekaa hapa, lakini walitafuta kila kona hawakumuona, kwa sababu ukija kwa uzuri unaweza ukamuona, lakini unapokuja kwa ubaya huwezi ukamuona. Hiyo ndio nguvu ambayo naye pia ameweza kupewa na miungu yake. Walimtafuta kila sehemu wakiwa wamekamata panga. Alikuwa bado yuko na rafiki yake.
For all those that have come to seek for my soul,
Anasema ina maana hawa wamekuja kwangu mimi kuweza kuichukua nafsi yangu, wala hata aibu haiko kwenye mioyo yao.
shame. For all those that have come to,
Lakini yote ni kwa sababu ya kuweza kuhitaji kuitoa roho yangu na kuweza kuutoa moyo wangu. Yote hii
let it be a
wanahitaji kuweza kunifanyia mimi binadamu nisiye na hatia. Kwa nini wanaamua kunifanyia hivi na kuja kwangu katika usiku mkubwa namna hii? Wangalikuwa kwamba ni watu ambao wanaweza kuitakiwa kuweza kuiponya nafsi yangu, lakini sasa wao wanaenda kinyume, wanahitaji kunidanjisha.
marrying the princess and becoming the next.
Anasema Agi, wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo ilivyotokea kwenye baraza kule.
Where else do we find him?
Lazima tumpate huyu,
He knew we would surely come for him.
kwa sababu huyu anajua ni kitu gani kinachoendelea na ananijua mimi vizuri. Sasa hii nihakikishe kwamba ninampata bibie princess.
There.
Lazima nihakikishe kwamba ninampata. Sasa kama hapa hayupo, basi atakuwa yuko kwa Ago.
Let's go.
Sasa wanafunga safari kurudi kwa Ago, yule rafiki yake kipenzi sana na mwanaume wanamuita Ibube.
Hearts of men,
Anasema mioyo ya watu hawa kiukweli imejaa sumu, wanahitaji kuweza kuniangamiza.
filled spirits,
Hii yote ni kwa sababu ya roho ya kichawi, roho ya kishetani ipo ndani ya mioyo yao.
money,
Lakini mimi niseme tu kwamba
your quest for power,
ngoja nione nguvu yao itakapofikia, kwa sababu wanahitaji kuweza kunifutilia mbali mimi. Lakini kwa sababu miungu inanilinda mimi, hebu wacha tushuhudie hasa ni kitu gani kitakachofuata.
slay me.
Haya, mambo yanazidi kuwa mambo zaidi na safari inazidi kusonga mbele, na hii ni The Blind Sea. Anakuja na mwita Ago. Wamefika huku kwa Ago. Sasa Ago maskini alijitoka nje. Wanamuuliza Ibube yuko wapi? Anasema mimi sijajua ni sehemu gani alipo. Anasema naomba uniambie kabla sijakutendea ubaya. Anasema nimeshasema na ninaapa kwa maisha yangu sijui ni sehemu gani alipo. Lakini tulisikia tu ni sauti ililia. Hii ni kumaanisha kwamba tayari wameweza kumdhuru Ago.
Long live the king.
Usiku huo huo walitoka,
We searched for him, but we couldn't find him in his house.
lakini pia walikuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wamemtafuta mwamba wanayemuita Ibube, hata na kwa mfalme pia.
Long live. We will not stand.
Anasema tunashindwa kuelewa inakuwaje mtu ambaye alikuwepo mchana kipofu usiku atakuwa yuko wapi. Huyu ni bodyguard wa binti ambaye pia wamejaribu kuweza kuangalia kwa ajili ya kuweza kumtafuta Ibube ni sehemu gani alipo na kuweza kumkalisha. Sasa mambo yanazidi kuwa bambam zaidi.
Ebube is hereby banished from this kingdom.
Ebube anasema huyu ambaye ameweza kupata adhabu kutoka kwa miungu,
For any reason he spotted any
hivi tatizo au sababu zilizoweza kumpatia adhabu ni kitu gani? Sasa niseme kitu kimoja, popote mtakapomkuta na binti yangu, iwe popote, lazima hakikishe kwamba anapatikana, na ikiwezekana basi kichwa chake kikawe halali yangu.
Ikani, brought by the
Lakini mara saa hiyo hiyo mwamba anaingia baada ya kugundulika kwamba watu wanatumwa kuja kumuona mwamba. Unaona huyu hapa tayari kashaweza kufika na humu ni mwanzo.
From the beginning. Should I do to him?
Anasema huyu
You can't slay a man with words.
ni mtu ambaye anatuletea shida.
No one thought
Sasa kila mmoja tuko hapa tunazungumzia kuhusu wewe,
We must listen to him.
na lazima tuweze kumsikiliza kwanza. Anasema hapana, huyu ni wa kuua. Mimi niseme tu kwamba huyu hapaswi kuwa hapa, na wewe
costs
lazima upate adhabu kwa sababu umesogea karibu na familia yangu. Sasa lazima usipoweza kuondoka kwenye kijiji hichi, basi nikwambie kwamba nitatoa maisha yako.
surface.
Kwa hiyo naomba uondoke. Binti anamwambia baba,
King,
anamwambia mfalme, unaweza kuniua mimi wakati wote ukihitaji, lakini kabla hujaniua, tafadhali,
kill me if you want. It's king. But before you do,
kabla hujafanya jambo la kuniua,
I have a story.
nina story kwa ajili yako, nina hadithi kwa ajili yako ya kuweza kukwambia wewe. Bana, sasa tunaanza hadithi. Kwa nini huyu mwanaume anasemaga kwamba yeye alimsaidia mfalme?
Seasons
Unaambiwa katika kijiji hichi kuliingia na ugonjwa wa ajabu, ugonjwa ambao uliotoka kwa shetani ukapitia kwa wanyama na hatimaye ukaingia kwenye binadamu. Watu wengi walikuwa wanakufa kwa ajili ya ugonjwa huo. Watu wengi waliweza kuathirika na virus ambao walitoka katika wanyama na hatimaye uliua watu wengi sana katika huu ufalme. Watu walikuwa wanawakosa wapendwa wao. Lakini pia mwanaume anaitwa Ikene aliendelea kufanya tiba kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anawatibia watu na wanapona. Lakini wakati akiwa yuko katika harakati za kufanya tiba, naye pia alishindwa kuweza kuwahudumia watu. Yaani wagonjwa walikuwa wanakufa tu, ni baada ya muda mfupi basi wanakufa. Kwa hiyo hata naye mwenyewe amewahi kufiwa na mgonjwa akiwa anamtibu.
confusion.
Anasema wengi walijaribu kutafuta suluhisho lakini lilikosekana. Hatimaye hata naye mwenyewe Ikene katika harakati za kutafuta ni namna gani ya kufanya pia alishindwa. Alichoka sana na alinyosha mikono juu akiwa anitafuta suluhisho. Hii ni hadithi ambayo tunapewa na mtaalamu anamuita Ibube. Alikwenda kwa rafiki yake kipindi hicho ambaye alikuwa ni Ibube, kipofu huyu. Alikuja kuweza kumwelezea kile ambacho anachojitahidi kuhakikisha kwamba anawasaidia watu, lakini inashindikana na hatimaye raia wanaweza kupoteza maisha katika mikono yake.
I've tried all
Where are you coming
Lakini mwanaume alisema, ni wakati ni sehemu gani unaweza kutokea?
that one. But still,
Anasema, lakini ninajaribu kuhakikisha kwamba ninawasaidia watu wangu,
right, I don't know what else to do.
lakini sijui sasa ni kitu gani cha kufanya, na wala sijui ni nini ambacho naweza nikakifanya, ili mradi tu niweze kurejesha furaha, niweze kurejesha amani ambayo ilikuwa imetoweka hapo kabla, ambayo ni amani inayosababisha na watu wa upande huu kuweza kupoteza maisha kila kukicha. Alimwambia nenda nyumbani, hatimaye ukachukue majani yanayoitwa caution, yani
from? Precaution. Very careful.
uangalie tena kwa umakini mkubwa, hatimaye uweze kuandaa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Hilo ni jambo ambalo litakalo kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Hakikisha kwamba unaisaidia ardhi yako na unawaisaidia watu walioweza kukuzunguka.
Go home, Ikani. Go home.
Nenda nenda nyumbani. Bana, sasa mwamba anamwita Ikene alikwenda kutafuta yale majani, lakini asubuhi hiyo mwanaume hakumwacha peke yake, naye ilibidi kuja kumwangalia rafiki yake ambaye inasemekana kwamba babu yake na baba yake walikuwa ni wataalamu wa madawa. Alikuja kumtembelea.
Alimuuliza Ibube, unafanya nini hapa?
What are you doing here? Those leaves you're blocking.
Anasema unajua njia yako imefungwa,
Come with me.
naomba unifuate,
Let us save.
nataka nikusaidie kuweza kupata dawa. Anamwambia lakini si ndio tayari niko nayo? Anamwambia hapana, sio hiyo niliyoweza kukuelekeza.
Come with
Kwa hiyo naona umechanganyikiwa, umechanganya mafaili, hebu nifuate. Basi hatimaye kwa utaratibu mkubwa, mwanamwamba anamuita Ikene alianza kumfata mtaalamu Bwana Ibube taratibu taratibu kwa ajili ya kwenda kuitafuta dawa huko mbele ya safari. Kipindi hichi huyu mwamba mkono wake ulikuwa ni mzima na watu walikuwa wanauguaje. Ina maana unavyomuona mtu anatokwa na yale madonda, yalikuwa sio madonda bali ni wachawi au majini walikuwa wanamnyonya damu na kumng'atang'ata. Kama hapa walipofika hapa, huyu kipofu aliweza kuona, lakini huyu mwamba anamuita Ikene, ingawa na macho ya kuona, yeye hakuona chochote. Ilibidi kuweza kustopisha kwanza msafara. Ikene alikuwa anamtizama. Hatimaye alipiga fimbo yake chini, wale wachawi wakajitokeza. Sasa ndipo Ikene akaweza kuwaona. Lakini alichokifanya mwamba, alishusha tena kwa nguvu na hatimaye aliwatawanya na kuweza kuwamaliza kabisa wale majini kwa kutumia fimbo yake ambayo anayeweza kutembelea. Sasa Ikene anashangaa, hatimaye mwamba safari inazidi kusonga mbele, na ndio maana Jabali analiita ni kipofu muonaji. Hii safari ni ya kwenda kutafuta dawa, dawa ya kwenda kuponya binadamu, dawa ya kwenda kuzuia majini kama hawa. Mwanaume alisimama hapa, anasema unauona huo mwili wa marehemu, hivi ndivyo ambavyo majini wanavyoweza kufanya.
Same evil.
Kwa hiyo ukiona kwamba mtu yuko katika hali ya kuweza kutunguliwa na mavidonda hivyo, ni kwamba ameng'atwang'atwa na mashetani na majini wabaya. Sasa lazima tuhakikishe kwamba tunafika sehemu, tunafikisha hili swala mwisho, kuweza kutoa roho ya kishetani inayoweza kuzunguka katika ufalme huu na hatimaye kurudisha ile roho ambaye ni makini, roho ambaye ni nzuri. Bana, mimi niseme hiyo ni sehemu ya 8 imetia tamati hapo. Safari inazidi kuendelea, wanazidi kusonga mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuja kuipata.